Ol Kalou, mnanielewa? Ndio nimeambia hii watu watawacha hii madharau yao, na wakizidi tutakutana na wao kwa debe, alafu watatuambia kama kuna kura ya mtumba pia kwa debe. Kwani iko kura ya mtumba kwa debe? Si tutakutana na wao kwa debe, watuambie kama kuna kura ya mtumba. Kwani kutakuwa na kura ya mtumba? Tuko pamoja watu wa Ol Kalou? Neguo. Jambo la mwisho, mimi nataka niwaulize, mkubali tutengeneze nchi, na tumesema ya kwamba hamutauza tena mali yenu kulipa gharama ya hospitali. Hospitali itakuwa inalipwa na bima ambayo tumepanga itakayojumuisha Wakenya wote. Kila Mkenya atakuwa memba wa bima ya afya ya serikali ambayo italipa malipo yote ya hospitali. Kila Mkenya ataenda hospitali, atatibiwa, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Neguo kana tiguo? Na turaiguithania fio kabisa. Hebu nione wale wanasema tunakubaliana jameni. Wacha niwaambie, wacha niwaambie watu wa Ol Kalou, wacha niwaambie wale tunashindana na wao, huyu mtu ya kitendawili na wengine, I promise you, hawa watu hawana mpango, hawana sera, hawana agenda. Kama kitendawili angekuwa na mpango, wangekutana na mimi pale kwa presidential debate. Walikuja, mliwaona, walikuja kwa presidential debate. Si kitendawili aliingia kwa nyasi? Si kitendawili aliingia kwa kichaka? Si alitoroka? Kwa sababu hana mpango na hana sera na hawezi kujieleza. Wewe mtu ya Ol Kalou, mimi nataka nikuulize, kwani unaweza kufikiria utakuja presidential debate useme kitendawili alafu upite? Ama ukuja hapo na ile story ya TV kwa presidential debate, si utazama? Kwa sababu kitendawili hana mpango ingine, na mimi sitaki mfanye makosa. Tunaelewana? Mimi nilisupport huyu mtu wa kitendawili 2007. Nikakuta mtu ni mtu empty, hana mpango, kazi yake tu ni TV, mtialala, ria, uganga, nini. Acheni na hiyo story my friend, please, nawaomba. Watu wa Ol Kalou tumekubaliana? Na huyo mtu ya kitendawili alitoroka debate. Na nilikuwa nimempangia kama huyo mtu angekuja. Ai, ai, ai. Nilikuwa nimempangia mbaya sana. Huyo mtu kama angekuja hiyo president angetoka hapo akienda hospitali. Nilikuwa nimempangia mbaya sana. Kwa sababu unajua ametusumbua miaka nyingi, ama ni kweli? Si nilikuwa nataka nimuulize kwanza, wewe mtu ya kitendawili, wacha kutudanganya ati utapigana na ufisadi. Wale wafisadi wakubwa wanakujanga hapa Hill. Watu wameiba pesa everywhere. Wanaenda hapa Hill kwa ofisi yake, wanapelekwa kwa laundry, yeye anachukua pesa, wale wameiba pesa ya wananchi ati wanakuwa wasafi. Wameiba pesa ya KEMSA bilioni 17, Bwana Kitendawili na marafiki zake, washirika wake na watu wa familia yake. Alafu wakatuambia ati watapeleka wale waliiba pesa ya KEMSA ati kotini in 21 days. Sasa ni miaka 3, hakuna mtu amepelekwa kotini hata mmoja, kwa sababu walikuwa watu yao, familia zao na warafiki zao. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyandarua, mtu ambaye anaweza kuiba pesa ya wagonjwa pale kwa COVID anaweza kupigana na ufisadi Kenya hii? Si ni uongo? Ni uongo ama si uongo? Wakati Kitendawili alisikia ati mimi niko na maswali ya KEMSA, aliingia kwa kichaka, hajarudi tena, akakimbia kukimbia. Nyinyi mnanielewa Ol Kalou? Neguo, tunakubaliana? Na ndio mimi nataka niwaulize ndugu zetu watu wa hapa Ol Kalou, mkubali tutengeneze serikali yenye iko na mpango ya kupeleka watu wa Kenya mbele. Huyu mtu ya kitendawili tayari anajua tutamshinda asubuhi na mapema. Ndio unaona ameanza ukora yake ya zamani. Ameanza kusema ako na shida na Chebukati, sijui iko shida na IEBC, sijui form 34, sijui register. Ndio hawa wamepanga na machief.
Ati machifu wanunue ati kitambulisho zenu, ati ndio msipige kura hapa, kwa sababu mkipiga kura mtapigia William Ruto. Ati ndio hawa wamefika pale, ati wanapanga ukora, ati ya kujaribu kuharibu kura zetu. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, it is too late my friend. Mambo imechelewa, Wakenya wameamua, siku imebaki mbili, hakuna kitu utafanya. Tarehe ni 9 Jumanne ijayo, tutakumalizia na uende nyumbani. Tuko pamoja jameni? Ol Kalou tuko pamoja? Nawaomba kwa unyenyekevu jameni, watu wa Ol Kalou, tafadhali, huyu mtu ya kitendawili ametusumbua siku nyingi. Alisumbuana na Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Amesumbuana na Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, sijui mara anamuuliza nini, mpaka mzee akapumzika. Ndio huyu amekuja kuingilia serikali hii yetu mlango ya nyuma na handshake yake. Amekoroga Uhuru Kenyatta mpaka Big Four imepotea. Ile mpango yetu yote ikapotea. Akatupeleka mpaka kwa reggae. Huko pia akaenda akaturingia ati nobody can stop reggae. Mlisikia? Mlisikia akisema ati nobody can stop reggae? Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio mtu ya kitendawili awache uganga, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo mambo yake. Watu wa Ol Kalou tunaelewana? Amekoroga sisi mpaka leo. Imagine ati Uhuru Kenyatta anatuambia twende tupigie mtu ya kitendawili kura. Surely. Hata Uhuru Kenyatta saa zingine ako na mchezo. Yaani sisi twende tupigie mtu ya kitendawili kura kweli? Hapana. Hapo Uhuru Kenyatta umetuangusha bwana. Hapana, hiyo mambo ya kitendawili no. Hiyo tumekataa. Ama mnasemaje Ol Kalou? Eh? Si huyo mtu ya kitendawili imebaki tu kazi moja. Mimi nawaahidi huyo mtu ya kitendawili nishampatia warning na nishampatia ilani na nishamtumania ya kwamba hatuwezi kumruhusu, na asifikiri anaweza kufanya ile mambo alifanya ati 2017. Mimi si Uhuru Kenyatta, asijaribu hizo maneno. Ndio nyinyi mnanielewa? Nimemwambia Bwana Kitendawili, tunakumalizia. Hakuna kupanga fujo, hakuna kung'oa reli, hakuna kupanga maandamano, hakuna kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi moja kwa moja mpaka Bondo, unaenda kupumzika. Neguo, ama mnataka huyo mtu ang'oe reli? Mnataka apange maandamano, aharibu biashara ya watu? Si tumfungulie aende nyumbani? Si amesumbua watu wengi? Hata kina Wetangula, si ndio Wetangula ndio huyu? Huyu amehangaisha Wetangula, amehangaisha kina Musalia Mudavadi, hata yule Kalonzo. Si mnajua Kalonzo alikuwa running